Wametishia kufanya tambiko la kulaani vijana wanaoendeleza tabia ya wizi wa mifugo katika eneo hilo. Waliyasema hayo katika mkutano uliowaleta pamoja wazee na vijana katika jitihada za kuleta usalama katika eneo hilo.
Sponsored ama ameandaliwa na Isiolo Peace Link ikiwa supported na Renfen. Na mkutano ya leo ilikuwa ya muhimu sana kwa sababu imeleta Warani pamoja na wazee ndio waongeleshe kuhusu mambo ya peace. Kulingana na peace, ni kama peace imeendelea kuwa mbaya hapa. Hii vijana ya siku hizi ni kama bado hawajakuwa vijana ambaye wanakaa kwa amani, kwa sababu ni hivi majuzi ndio ilitahiri, ni kama wanajaribu kuji-exercise. Kwa hivyo ilikuwa mzuri sana kwa sababu itasaidia, itakuwa ya manufaa sisi wazee pamoja na vijana. Kwa hivyo imetuwezesha sisi hata tupate nafasi ya kuongelesha vijana.
Saa hizi ile murani yeyote ambaye ataenda kuiba, wazee watakuja kukas na kulaani kabisa hiyo kitendo, na hiyo itakuwa shida sana kwa jamii ya hapa. Ukikuja kulaaniwa na wazee ni kitu mbaya zaidi. Yes. Kulaaniwa ni kama ya kwamba hautakuwa na maisha tena kama youth, hautafikia hata wakati ya kuja kuoa, hautafika hiyo kitu, hata ukipata mali zinaisha, ukipata watoto wote wanakuwa wagonjwa. So hiyo kitu ni kitu mbaya sana kwa jamii.
Wazee pia wataweza kuwakasi sababu kulingana na utamaduni ya Wasamburu kuna generation ambaye ama rika fulani ni kama hao ndio wanakuwa responsible na each and every generation. Wanapokuwa circumcised, kuna wazee ambaye ni kama wameteuliwa rika ile ya mbele, hao ndio wanakuwa responsible na hawa vijana. Kwa hivyo wakiitwa hiyo generation peke yake adeal na hawa, wakitisha hawa kwa mkutano, wengi wataogopa kwa sababu wanajua hawa wazee hawezi bembeleza, na utaweza hata aenda mpaka wa mkas atakuwa outcasted within that generation ama kati ya jamii mzima. Wakakuwa.